Baada ya vita kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari Boss Lady kupamba moto kupitia mitandao ya kijamii, Mange Kimambi akaona kwamba isiwe kesi, akaamua kuingilia kati mjadala huu mrefu kinoma noma ambao kila mtu huaga haelewi ugomvi kati ya Wema Sepetu pamoja na Zari umeanzaje anzaje, na mwisho wa siku bana utani utani ukawa ni kweli, si ndio? Na ugomvi wao ama ili bifu lao kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu bana lianza kama utani utani, mwisho wa siku bana ikawa kweli. Kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, lakini pia bifu lao bana linaelekea katika mahali pabaya kinoma noma, na mwisho wa siku bana kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba Mange Kimambi ameamua kukaa katika side ya Wema Sepetu, hapa ndipo ambapo mbanga zimezidi kuanza. Na mwisho wa siku kama unavyojua bana, Mange Kimambi ni Mtanzania, kwa hiyo akaona kwamba isiwe kesi, ngoja niende kwa Wema Sepetu Mtanzania mwenzangu nikampe backup ya kutosha kabisa kwenye hiki ambacho kinaendelea. Na mwisho wa siku bifu lao bana limeendelea kuwa kubwa kinoma noma kati ya Zari pamoja na Wema Sepetu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawahitaji kuingizwa kwenye hili bifu, lakini mwisho wa siku wakakutwa wameingizwa. Lakini mwisho wa siku pia hata watu ambao walikuwa hawahitajiki kujiingiza kwenye hili bifu, mwisho wa siku wamejiingiza. Miongoni mwa watu ambao walikuwa hawahitajiki ni Mange Kimambi, lakini mwisho wa siku wamejiingiza taratibu kabisa, na hii ikapelekea kusema kwamba hapa bana hili bifu limeendelea kuwa kubwa kinoma noma. Na hii imetokea baada ya Mange Kimambi kuposti picha ya Zari kupitia akaunti yake ya Instagram, mwisho wa siku akaanza kumdiss na vitu vingine kama hivi. Lakini pia nikukumbushe kwamba hili chokochoko kati ya Zari pamoja na Mange Kimambi limeanzia pale ambapo Zari aliposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram, mwisho wa siku akaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kama hivi: Commander in Chief, kubwa la maadui. Sasa mwisho wa siku baada ya kuandika kile ambacho amekiandika Zari, basi Mange Kimambi naye akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na mwisho wa siku akaanza kuandika kile ambacho alikiandika Zari, si ndio? Yeye akaandika kwamba the real Commander in Chief, kubwa la maadui OG, we prefer the da Commander in Chief, akojoa. Alafu chini pale akaandika hashtag Ashaboko. Kile ambacho kinadai kusema kwamba alikuwa na mdis Zari kwenye muonekano wake ambao unaonekana sasa hivi ama hivi sasa, na kama unavyojua bana, hili picha ambayo amechukua Mange Kimambi ni picha fulani hivi ambayo inaonekana kabisa Zari umbo lake limekuwa ni kubwa kinoma noma, na anaonekana kabisa ni ana umbo fulani hivi la watu wanene na nini na nini, tofauti vile ambavyo zile picha zake zingine akiwa anaonekana vizuri kabisa ni mtu fulani hivi ambaye mwenye muonekano mzuri sana. Lakini hizi picha ambazo ameziposti Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram zikaleta utata mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa umbo la Zari design fulani hivi ni kibonge kinoma noma, tofauti vile ambavyo tunamuona kwenye picha zingine ambazo anakuwa anazipostigi kupitia akaunti yake ya Instagram. Na hii bana ikapelekea kusema kwamba Mange Kimambi amejiingiza kwenye hili sakata kubwa kinoma noma, ama amejiingiza kwenye hili bifu kati ya Wema pamoja na Zari. Na hii ambayo ameiposti, basi watu wakasema kwamba hapa bana kuna tofauti kubwa sana ambayo inaweza ikaendelea, kwa sababu kama unavyotazama vizuri kabisa hizi picha zikimuonyesha Zari akiwa ni mtu fulani hivi kama ni kibonge kinoma noma, na tofauti za zile picha zingine ambazo anakuwa anazipostigi, inaonekana kwamba ana umbo zuri na yuko vizuri kinoma noma. So ukiachilia mbali na disi za Mange Kimambi kwenye umri wa Zari, kwenye kile ambacho kinadaiwa kusema kwamba Zari umri wake ni mkubwa kinoma noma, so inatakiwa bana atafute vijana wengine wa kudate naye na sio Diamond Platnumz. Lakini kwenye issue pia ya unene, hapa ndipo ambapo mbanga zimeanza nyingi kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii disi ya aina hii kuhusiana na mwili wa kwake Zari lilitolewa na Juma Lokole mwanzoni kabisa. Nikukumbushe kwamba alimdisa na Zari akasema kwamba Zari muonekano wake akija Dar es Salaam anaonekana kwamba yuko mnene kinoma noma, ila akirudi South Africa zile picha zake inaonekana kwamba yuko vizuri sana na umbo zuri na nini na nini. Mambo alikuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii mpaka ikapelekea mpaka Juma Lokole akatusiwa ama akapewa naye diss la kusema kwamba Juma Lokole ni kibaraka nini na nini kupitia mitandao ya kijamii ambayo aliandika Zari. Sasa hii ya mara hii ya pili ambayo ameandika Mange Kimambi, basi ndipo ambapo tukasema kwamba bifu hili bana linaendelea kuwa kubwa kinoma noma, na watu ambao labda hawakuhitajika kujiingiza kwenye hiki wanaanza kujiingiza taratibu. Mpaka sasa hivi hatujajua bana katika familia kwa Diamond Platnumz ni nani ambaye anaweza kukaa katika upande wa Zari au ni nani ambaye pia yuko katika upande wa Wema Sepetu. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, lakini make sure hiki ambacho kinafanyika sasa hivi kupitia Kim Media hakikupiti hata nusu hata robo, kwa kusubscribe pia kwa kugusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube. So hii ni Daily Dose kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hiki ambacho kinafanyika hakikupiti hata robo, kwa kusubscribe pia kwa kugusa alama ya kengele ili uweze kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya kiburudani, mastori yote makali ambayo yanakuwa na happen kupitia 255 TZ. Sisi wajibu wetu ni mmoja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea na kumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2020 na moko. Alikwambia na ikaambiwa, nimeambiwa kwamba nikwambie kwa moyo mkunjufu kabisa, alafu kiroho safi, hakikisha kwamba una subscribe hiki ambacho unakitazama na kukisikiliza kupitia Kim Media, si ndio? Ili uendelee kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo yanakuwa na hapa ni kupitia 255 TZ, si ndio? Inakuwa ni nzuri tam safi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers Budon OG, babaki na Erin kabisa, the young presenter town, super and duper presenter now. So asante sana kwa kuisikiliza na kuitazama kupitia Kim Media. Bye bye na kwaheri kwa sasa. See you next time.